So babe, mimi na kitu nataka nikuulize. Unaniruhusu? Yaani mimi na wewe tutaendelea kudeti tu hivi au labda kuna namna hivi labda unafikiria kuhusu mimi? Unajua kwa muda mrefu.
Okay. Tifa.
Yes baby.
Unajua wewe ni mwanamke pekee ninayekupenda. Na hakuna mwingine zaidi yako wewe. Sawa? Ala hatakuja atokee zaidi yako. Alafu isitoshe hivi leo ni tarehe ngapi?
Mambo ya tarehe tena baby.
Babe. Ndio.
Tarehe 13 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Zimesalia siku ngapi kufika tarehe 30?
Siku 17.
Vizuri. Good. Kumbe ulikuwa perfect sana kwenye somo la mathematics. Enzi hizo primary.
Kwani unazionaje hesabu zangu kitandani?
Haya bwana. Acha nikwambie kitu. Tarehe 30 ya mwezi huu nina mpango
Gani?
wa kukuvisha pete.
What?
Mm.
Rudia tena, sijasikia.
Ndio hivyo, tarehe 30 mwezi huu wa 9 nina mpango wa kukuvisha pete ya uchumba.
Hamza, stop it. Really? Yani, like serious, unaenda kunivalisha pete?
Serious.
Baby.
Sure.
Oh my God. So, nataka kuniambia kwamba utakuwa Mrs. Hamza.
And me, Mr.
Hamza.
Hamza.
Au.
Zari, hivi mpigie Hamza?
Bora hata umenikumbusha, maana nilikuwa nishasahau.
Pigie.
Ngoja nimpigie.
Usijali. Sawa.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Amina.
Natamani uwe mume wangu, niishi nawe kila siku.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa sasa.
Wait. Babe.
Yes.
Ni nani?
Mom.
Mama. So huwezi kuongea na mama wako mbele yangu?
Private call.
Private what? Okay.
Usijali. Okay?
Sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani. Yeah. Ah, la, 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 la.
Umependeza. Hapo ukimalizia na wigi na viatu na pocha. Tako lipo. Bado lipo shoga yangu halijaisha. Ngoja nikavae na mimi tuondoke.
Huenda sababu imekuwa ni mimi. Oh, da, da.
Vipi imepakia pakia kidogo?
Mbona bado ina asilimia 12.
Sasa
Ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani.
Samahani. Halo?
Halo? Zari! Zari! We Zari! Njoo. Hey. Njoo changamka.
Umenishtua.
Sitakuamini. Simu yako mpenzi.
Imefanyaje?
Imeita.
Faith, uko serious wewe?
Sasa kwa nini kudanganya? Imeita na kapokea mkaka.
Hajasema chochote?
Nikaongea tu kidogo nikakata.
Kwa nini?
Subiri tujaribu tena.
Waga uko serious. Hebu ipigie, ipigie simu, ipigie.
Kote kuamini kama simu yako imeita.
Na kuamini lakini muda mwingine uko na matani sana.
Sasa ni kuda haki ya Mungu simu yako imeita.
Ipigie.
Subiri tumpigie, shida iko wapi? Tumpigie. Huyu hapa.
Halo?
Habari.
Halo?
Habari yako?
Poa, niambie.
Safi, naongea na nani?
Ulikuwa unampigia nani?
Samahani kakaangu, naomba nikuelezee nilipoteza simu.
Ulipoteza simu maeneo gani?
Manzese Darajani.
Una uhakika?
Ndio.
Ni simu aina gani?
iPhone 16 Pro Max.
Sasa tunafanyaje ili tunafanyaje kukutana ili niweze kukupa simu yako?
Yaani kakaangu, mimi utakaponielekeza tunakuja sasa hivi kuifuata.
Dada, hebu tuma hiyo address.
Basi sawa, nakutumia sasa hivi. Asante, asante.
Zamda. Sengo. Unafanya nini? Nyie hamna aibu eh? Ona zile sura zao. Tu.
Monica basi.
Kibarua changu, kazi yangu jamani. Tumeharibu, tumeharibu.
Tuende basi.
Kazi yangu.
Kojo, nakutafuta nyumba nzima rafiki yangu huonekani. Eh? Getini haupo mpaka nafungua geti mimi mwenyewe kweli? Umechoka kazi ndugu yangu? Kokojo. Mbona hii shida nini?
Ndugu yangu Lameki, nimekwisha. Nimekwisha kwa kweli.
Umekwisha? Umekwisha? Mbona sikuelewi?
Lameki ndugu yangu, nimekwisha. Mimi nimekwisha.
Sasa umekwisha, umekwisha. Mbona unarudia rudia maneno umekwisha na nini? Funguka basi, nini tatizo ndugu yangu?
Fumanizi, fumanizi Lameki.
Fumanizi? Nani kafumaniwa?
Lameki, mimi wamenifumania na sijui itakuwaje kama bosi akipata taarifa. Sijui itafukuzwa kazi.
Tulia basi, sasa unaliaje? Wewe mtoto wa kiume ujue. Eh? Tulia kwa sababu basi. Niambie nani amekufumania? Bosi au?
Lameki, mtoto wa bosi amenifumania mimi na Zamda chumbani.
Zamda huyu house girl?
Ndio.
No. Isha kumtihani sasa.
Ndugu yangu, mimi hii kazi ndo ninaitegemea. Ndugu zangu kule kijijini nawalisha ni mimi. Sasa itakuwaje kama nikifukuzwa kazi ndugu yangu? Sina pa kukimbilia. Nimeshaharibu.
Tulia basi, acha kulia. Wewe mtoto wa kiume ujue. Subiri, sawa? Tuone kesho itakuwaje. Acha kujihukumu mapema ndugu yangu. Vuta subira kwanza. Kuwa mtulivu, sawa? Tulia kwanza. Subiri kwanza, simu naona inaita. Sorry, subiri. Hello.
Japo nilisoma sana na niliswali sana huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limuomba Rabbana.
Natasha, mbona hudi binti yangu? Unawaza nini?
Hamna dadi, niko sawa.
Sio hivyo. Wakati uko kwenye chakula, unakula, unaweka mawazo yako pembeni kwanza. Una concentrate on eating. Na hiyo ndo kitu ambacho kitakuletea afya nzuri. Binti yangu.
Sawa dadi, ila mimi niko sawa.
Okay. Au kuna kitu mwanangu?
Hamna dadi.
No, you are not normal. You are not normal. Just speak it out, please. Kuna nini? Niambie.
Hamna dadi, mimi niko sawa, wasiwasi wako.
Okay. Kama ni hivyo kweli,
Zamda.
Mwambie basi, unamsimamisha bure hapa.
Oh, sorry. Naomba nisaidie chumvi.
Kama ni hivyo binti yangu, tambua tu kwamba kesho na ujumbe wako.
Ujumbe wangu?
Ndio.
Kutoka kwa nani tena dadi?
Kutoka kwenye kampuni yetu. Kesho nitakuchukua hapa rasmi Kwenda kutambulisha kwenye kampuni yetu kwamba wewe ndio meneja kuanzia sasa.
Dad,
Yes.
mimi kuwa meneja kwenye kampuni yetu? Ni vipi tena?
Look here, Natasha. Nimejitahidi kwa uwezo wangu wote kuhakikisha unasoma, lakini nikatafuta nchi ambayo ina upeo mzuri wa mambo ya elimu. Ndio maana nikakupeleka England au Uingereza. Nikakuombea na kukutia bidii usome kwa uwezo wako wote, ushinde, ufaulu vizuri, irudi hapo uje nipokee. Sasa ni zamu yako kunipokea kuendesha kampuni. Mimi nimechoka sasa binti yangu. Niko mtu mzima sasa hivi. Wacha nikakae shamba huko, nicheze tuna wanyama wangu na ng'ombe wangu na punda wangu na mbuzi wangu. Wewe sasa uishikilie ile kampuni na uiongoze. Au hujapenda?
No, Dad. Napenda lakini ni mapema sana.
Mapema nini binti yangu? Look here, umekuja nikakuachia muda mwingi hapa, nilikuwa najua utakuwa umechoka na masomo na mitihani, lakini nikataka kwanza urelax. Naamini kwa sasa hivi umeshuka katika hali nzuri tu.
Sawa Dad, niko tayari.
Kweli?
Yeah.
Wow.
Lakini Dad, nina ombi moja.
Yes. Okay.
Unajua nilipokuwa naishi London, nilikuwa na marafiki wengi. Nilikuwa na kampani kubwa sana. Sasa hapa naona kama niko mpweke sana. Kwa Dad, nilikuwa naomba nikae pamoja na Latifa hapa nyumbani.
Ukae pamoja na Latifa hapa nyumbani? Okay. Well, sina tatizo na hilo. Kama Latifa anakuja kukaa hapa na wewe, to be honestly, sina tatizo.
Kweli?
Kubwa ni moja tu. Afuate masharti na heshimu nyumba hii. Sitaki mambo kimbizana kimbizana wanaume watu vuvu, hapana. Aje aishi hapa kama binti yangu kama ulivyo wewe, na muishi maisha mazuri ya raha tu.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limuomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, lo, lo. Yeah. Nimtunze mama tachema mimi. Yeah. Mapenzi kwa sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani. Yeah.
Natasha. Natasha. Natasha.
Get in.
Hello, my daughter.
Hi, Dad. Good morning.
Morning. How are you?
I'm good.
Are you good?
Yeah, Dad.
Okay. Uko tayari mimi na wewe tuongozane kwenda pamoja ofisini?
Dad, mimi leo sijajiandaa. Mimi naomba tutangulie. Tutaenda hata kesho.
Haya, sawa. Basi nikirudi tuongee tena vizuri. Okay.
Sawa, Daddy.
Have a nice day.
Thank you. Safari njema.
Bye.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo?
Poa. Na samahani dada, nikuletee chakula huku chumbani kwako nikuwekee mezani?
Ah, okay, asante. Naomba niandalie tu mezani. Ah, Zamda. Sorry, naomba ukae hapa mama. Sorry kwa maswali nataka kuuliza. Kuwa comfortable. Okay. Una umri wa miaka mingapi?
Nina miaka 21.
Le, 21?
Ndio.
Okay. Na una miaka mingapi toka ufanye kazi hapa nyumbani?
Ni miaka 3 sasa.
3? Na wazazi wako wanaishi wapi? Wala usijali, wewe relax, wewe nijibu tu.
Wapo Geita.
Okay. Sasa unampenda Zengo?
Hapana dada, simpendi.
Kwa hiyo wewe hautamani kuolewa? Nijibu.
Hapana.
Okay. Sawa. Unaweza kuona kuendelea na kazi yako.
Sawa.
Zamda. Be. Mwite Zengo. Nimeita hapa nyewe wote. Naomba mnisikilize kwa makini. Kitendo mlichokifanya jana mimi sijapenda. Pili, kama kweli mnapendana na mnajua sana kufichiana siri, bora muende direct mkamwambie baba kama mko serious. La sivyo akija kujua hivyo vibarua vyenu mtakuja mjutie. Nadhani baba aliwaambia mwanzo kwamba mimi nipo badala ya kwake. Sijui mnanisikia vizuri?
Madam, mimi ningependa kusema tu kwamba na kukuahidi pia kwamba hili swala halitojirudia tena. Kwanza kabisa mimi nakushukuru sana, maana kama hili swala angelijua bosi ningepata shida sana endapo ningekikosa hiki kibarua, maana mimi ni tegemezi kabisa kwenye familia yangu huko kijijini. Kwa hiyo mimi ninakushukuru sana na ninakuahidi halitojirudia tena hili swala.
Kwa hiyo nawe huna cha kusema?
Samahani dada.
Samahani dada, mnapenda wenyewe na wachukia. Oneni sura zao hizi.
Soma sana na niliswali sana huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana